你把这收起来，你去备马车。是，小姐。
是，小姐。
新妹，哪里也不用去了，叶大哥昨晚已经走了，留了一封信给你。
Sasa binti anapewa taarifa kwamba Ye Kai ameondoka usiku wa jana na ameacha barua. Jamaa anamwambia basi ugua salama, mimi naondoka, lakini nitarudi hivi karibuni.
此行叶开。
Ni mimi Ye Kai.
太过分了！
Huyu amezidi sasa.
我该山玩的。
Aliniahidi kabisa kuwa atakuwa pamoja na mimi. Kwa nini sasa ameamua kunitoroka?
别生气了，叶大侠几
Wala usikasirike, na nina uhakika atarudi.
去也是。
Hana nia ya kukutoroka. Atakuwa kuna mahali ameenda kutafuta dawa. Wala msiseme sana.
哎呀，赶紧走，赶紧走！
Hebu ondokeni, ondokeni. Nasema ondokeni. Binti akapiga jicho kushoto na kulia, magharibi na mashariki. Alafu kuna kitu kama akawa ameshaamini kwamba anaweza akafanya. Sasa sijui kama anatuchezea akili. Manake ukute huyu bana anawezekana hata hajapoteza kumbukumbu. Akili yake lini lini anaijua mwenyewe. Kijana wa watu kachomoka kaenda mbali sana. Mpaka anajiuliza nimewezaje kufika juu kote huko.
你要再不下来我就睡着了。
Kaka, uhitaji kuja mbali kote huko. Oya, niko huku.
这么厉害，这么快就上来了。
Hatimaye akafika mahali ambapo alikutana na mwalimu wake.
是留给，
Mwalimu wake alikuwa anamsubiria.
啊！
待会儿你就知道了。哎，你看你，
Yaani umechoka kubeba kiti kote huko kwa ajili ya kuja tu kukikalia.
师傅这些日子啊，想必是酒肉缠身。
Kipindi chote ambacho umeondoka bila shaka kuna vitu vingi utakuwa umevimisi.
咱虽然是情场浪子，但可是万花丛中过，片叶不沾。
Anamwambia mwalimu wake, si unajua mimi lofa. Mimi lofa tu lakini najua kupenda.
徒儿牢记你的教诲，
Sijasahau jinsi ulivyonifundisha mwalimu.
是给我立贞节牌坊的话，
Halafu bado naendelea kuitunza heshima yako.
一会儿啊，
Sasa ngoja, baadaye nitakupa jaribio kidogo ili nione vipi mambo bado yapo au umesahau sahau.
全凭这张嘴了。
Kumbuka kila neno unaloongea itabidi baadaye unithibitishie.
到底藏在什么地方？
Sasa kile kitabu ambacho tunaambiwa kwamba eti kinaitwa kitabu cha uhai na kifo ndio kiko wapi sasa? Mimi nitakiita kitabu cha mema na mabaya. Sasa akaambiwa kiko hapo. Sasa kwenda naona kakishimo fulani hivi afu peusi.
你冲，用最大的声音大喊三声：“我来了！”
Anaambiwa nenda mbali kidogo afu unasema mara tatu kwamba nakuja. Utaona ako kashimo kama ni kadogo ndo utajua hujui. Sasa kila akipiga namna hiyo kelele anashangaa ni kama kale kashimo kanaongezeka. Mwalimu wake akamsukuma huko. Alafu yeye anakuja taratibu kama ndege. Basi akatua mpaka chini. Yaani kalikuwa kanaonekana ni kama kashimo kadogo, kumbe ni bonge ya shimo.
一切都是老样子。
Anasema ni miaka 20 sasa na kila kitu kiko vile vile.
不 是欺负人吗？
Ila mwalimu wachage kunitania.
老妈，您还给我打下来！
Sasa ungeniambia tu niruke.
而已。
Nilikuwa nataka nione bado una uwezo, martial art ipo.
这童子身呢，八成是早就丢到不知道哪位姑娘的床上了。
Basi kuna funguo fulani hivi ambayo inatumika ni zile flying dagger, ndipo unafungua mlango fulani unaingia ndani.
到时候您走不动路的那天，看谁伺候您。
哎，我用不着你伺候，
Wala uhitaji kunitumikia kwa sasa.
管住你自己。
Kama unaweza kujitunza na kujiangalia wewe mwenyewe inatosha.
生死经就在这石棺内。
Basi fungua hapo kwenye hilo sanduku.
好嘞。
Hicho kitabu kipo hapo ndani. Waliingia katika makaburi fulani huko chini kabisa. Jamaa alikuwa anatamani sana kukiona hicho kitabu. Sasa alienda moja kwa moja na kufunua hiyo scripture, na kumbe basi ni kama chuma fulani ukizivuta zinakuwa kama projector hivi. Yaani inakuonesha kila kitu kama vile projector ina project ukutani.
是梵文，
烦，
Anaambiwa inaitwa Sanskrit.
你已经看过《生死经》了。
Kwa hiyo umemaliza kumbe kusoma hiki kitabu chote?
是
Anamwambia ndio, ni kitabu cha siri ambacho kimeandikwa na kiongozi mmoja kutokea India.
但却是邪道，会让人走火。
Anasema kupitia hayo maandishi ya kimiujiza kuna vitu vingi ambavyo bado hujavijua, lakini nitakuelezea taratibu, wala usijali.
这生死经是摔不坏的。
Hiki sio kitabu cha kuchukulia masihara.
用天上掉下来的天师云铁所制成的。
Hao Wahindi wenyewe walikuwa wanatumia katika mambo yao ya kuomba katika mizimu yao.
那这个东西不是要与天地共存亡了？
Sasa kitabu kama hiki kwa nini kipo duniani?
天宇得到经书后，
Bai Ti zamani alikuwa na hichi kitabu. Alitakaga kukiharibu hiki kitabu.
最终也没成功。
Kwa bahati mbaya hakufanikiwa.
看来白天宇果真学了经书上的武功。
Yaonesha basi Bai Ti alijifunza uwezo wake wa kupigana kutokea kwenye hichi kitabu.
是在这
Anamwambia mimi na Bai Ti tulikuwa hatupatani kabisa.
打过的对手。
Na nafikiri hata yeye pia alikuwa ananiogopa sana.
我藏在卧室里的那把飞刀吗？
Unakumbuka kile kisu cha kutupa ambacho nilikificha kwenye kile chumba?
你差点把我打死。
Nakumbuka kipindi kile ulikuwa unipige mpaka kuniua. Basi alipokuwa mdogo, sababu huyo ndo alikuwa mwalimu wake, jamaa alihangaika Ye Kai siku moja akaenda akachukua hako ka flying dagger.
你还记得那把飞刀的样子吗？
Anamwambia unakumbuka kile kisu kilikuwa kikoje?
侧各有一个凹痕，像是被人凭空。
Anasema kile kisu kilikuwa kama kinafanana pande zote.
对，那是白天宇。
Basi kile kisu Bai Ti aliweza kukidaka wakati nilipokirusha.
李寻欢，你刚才没有使出全力，你还在等什么？
白兄啊，你我是多年故交，
Anamwambia Li Xunhuan, ni nini ambacho unatafuta wewe?
死我活呢？
Anamwambia mimi na wewe mbona tumekuwa marafiki siku nyingi. Siku hiyo waligombana sana, wakaanza kupigana.
我们是同样的人。
Watu kama sisi hatuhitaji kuwa sawa. Kwa hiyo kumbe tunahitaji nini? Sisi tunahitaji kuzidiana.
小李飞刀李寻欢，能
Kuhusiana na kile kisu, basi nataka nikwambie tayari
除你
能够做武功的
ninacho. Huwezi kushindana nami na hakuna mtu yoyote atakayeniweza mimi.
白兄，
Basi nitabaki kuwa Bai Ti.
李寻欢，你为何？
Hebu niambie sasa.
小李飞刀，
Hebu niambie, bado unataka kukitumia hicho kisu?
刀出手，再也见不到你了。
Hautakitumia. Maana yake mimi nikivitumia visu vyangu, nina imani nitammaliza kila mtu. Haya, huyu teacher au Master Lee, maana yake sasa tukitumia jina lote, majina ni marefu. Anaitwa Master Lee, mwalimu wake na Ye Kai. Jina lote unalitamka Li Shunhuan. Sasa kuliko tulitamke hivyo ukasahau, ni bora niseme tu Master Lee, hiyo itakusaidia utakumbuka. Si ndio? Master Lee inatosha. Kaka yake na Lin Lin hatutamuita tena Lu Xiaojia, tutamuita tu Brother Lu, itatosha. Sasa angalia, inaonekana baada ya kukirusha kile kisu, inaonekana hapa mwamba, mwamba mwenyewe Bai Ti, baba yake na Fu Hongxue, alikidaka kile kisu. Lakini baada ya kukidaka kile kisu, kile kisu kilikuwa na nguvu ya ajabu. Kilikuwa na nguvu ya ajabu ambapo kilimpeleka mbali sana mpaka ikabidi akiachie, yani alishindwa kukizuia. Ndio maana basi huyu teacher ambaye tunamuita Master Lee aliamua aende kukificha kile kisu chake ambacho ni ile flying dagger yake. Lakini kuna kitu ambacho inaonekana ni nguvu za kichawi ambazo alikuwaga nazo Bai Ti, kwamba baada ya kutupiwa kile kisu inakuwa kama vile kilitoa yale majini yote ambayo alikuwa nayo na ambayo alikuwa inamsaidia yeye kufanya mapambano ambayo sio ya kawaida. Maanake watu wengi walikuwa wakipigana naye hawamuwezi. Na hiki kitu nimesikia pia kwamba kwa mabondia hawa ambao tunawaonaga wanaendaga kabisa kufanya ngumi ulingoni, yani mapambano haya. Nasikia nao pia uaga wanatumia nguvu fulani sio za kawaida. Kuna watu wanakwenda kwa waganga ili kusudi kwenye pambano lolote asishindwe. Sasa unaona Bai Ti zamani hizo alikuwa na nguvu sio za kawaida, alikuwa na nguvu za ajabu. Ameuvunja upanga wake yeye mwenyewe. Alafu vitu alivyokuwa anafanya yeye mwenyewe akawa hajui ni nini.
你刚
Yale majini yakatoka, akaanza kusema nini kimetokea? Akamwambia unajua sasa hivi umekuwa mtu tofauti kabisa.
可是我只记得我用手接住了你的飞刀，
Nakumbuka tu kwamba nilidaka kisu.
是凶吗？
Baada ya hapo nini kilitokea? Sikuweza kukishika, nakumbuka nimekiachia.
我的内关和后，
Kuna nguvu ya ajabu wanaita chi energy pressure points. Ni nguvu ya ajabu. Anasema kuna nguvu ya ajabu nikaisikia katika mwili wangu.
再然后就不记。
Sikumbuki kingine, sikumbuki kingine. Akatafakari sana. Sasa kila akipiga picha hivi anasema usiniambie kwamba usiniambie kwamba yani hicho kisu kimenicontrol mimi.
难道是他操？
Kwanza akadata.
道是他。
Akasema hapana, usiniambie. Yani kwamba yani kimenicontrol mimi, ikawa kama amechanganyikiwa vile.
Hii maana yake ni kwamba hata ule uwezo wake ambao alikuwa nao mwanzoni hakuwa nao tena. Sasa wanapiga story, anamuelezea nini kilichotokea wakati huo. Unaona bwana, dogo tu anasikiliza tu pale.
终于想明白了，他说操纵他的，并不是一个人。
Inaonekana nguvu iliyokuwa inamcontrol sio mtu.
死经，
Unamaanisha kwamba kilichokuwa kinamcontrol ni hayo maandiko?
魔教那里拿到这本生死经，前
Bai Ti alichukuaga hichi kitabu katika eneo ambalo alikutakiwa achukue.
只当上面心惊气
Na humu ndani kuna nguvu za kichawi katika hichi kitabu.
知不觉，
Yeye alisoma kuelewa kwamba kila neno analolisoma lilikuwa linaingia katika mifupa
每一个字
不然我也变成疯子了。
yake. Kwa hiyo mimi sitakiwi kusoma chochote katika hicho kitabu.
我若是迟一步叫醒他，也许我早已毙命于他的刀下。
Yaonesha kama basi nisingemwahi, pengine mimi ndo ningemaliziwa pale.
虽然是极上乘的武功，但却
Ukweli ni kwamba martial art ambayo imo katika kitabu hiki ni ya viwango vya juu sana.
傀儡。他
Ni martial art ambayo huwezi kujilinganisha nayo. Sasa ndio maana hichi kitabu alitaka kukiharibu, lakini pia hakufanikiwa.
知
Kwa hiyo akakificha hapa.
可马空群却认为他想要私吞经书。
Kwa hivyo Ma Kongqun yeye aliamini kwamba anaweza kukimiliki hichi kitabu, sio?
既然，
Ni ndio, ni ndio, jibu ni ndio.
而且多年以后，
Kwa miaka mingi Ding Zuo na yeye pia akataka kukiiba hichi kitabu, sio?
书是假的。
Ma Kongqun basi atakuwa alifeki kuwa anacho.
不过，只是
Ma Kongqun anacho, lakini hicho alichonacho yeye ni feki. Kitabu ambacho ni chenyewe kabisa ni hiki hapa.
中还经不起他的诱惑，
Unajua Ma Kongqun hakuwa na nia ya kusema kwamba anahitaji kuwa nacho kabisa chenyewe, lakini aliingiwa tamaa
给了自己
天宇也会干这种顺手牵羊的事儿。
baadaye.
白
Sikudhani kama Bai Ti ni mtu wa namna hiyo.
有 私欲，只要有私，
Kila binadamu anakuaga na kitu fulani cha kipekee yake.
便会起贪心。
Mwisho wa siku inabidi tukubaliane tu, hayo ni mambo ambayo hayazuiliki.
知道我花了多少努力，逼自己不来这里偷看他吗？
Hivi unajua nimetumia nguvu nyingi kiasi gani kuja hapa na kuhakikisha nakisoma hichi kitabu na kukimaliza? Sasa mbona unaongea kama ni kitu cha kawaida mwalimu?
我只看到了生死经，却没看到这石棺里的另一样东西呢。
Anamwambia inakuwaje kwamba baada ya kuja hapa na kupata nafasi kuona hichi kitabu hukuangalia kitu kingine chochote?
确实有。
Akasema mimi nikajua hii ni nguo tu ya kawaida.
告诉你，
Vipi kama nikikwambia
这块破布对你来说要重。
kwamba hicho kipande cha nguo ya sanda ni muhimu sana kwako wewe kuliko hata hichi kitabu unachokihangaikia?
没。
Akamwambia unamaanisha nini? Siku moja katika ile eneo la kuabudia, wakati Ma Kongqun alipoenda,
他很快便
alitaka kukichukua kitabu kutoka kwa Bai Ti.
未婚妻花白，可他却经书已经被。
Baada ya hapo kuna kitu kilibakia ambacho alisahau kukichukua.
那天，我本来是想救白天宇，
Siku moja nikawa nataka kumsaidia Bai Ti, lakini nikawa nimechelewa.
当时唯一大难不死的只有花白凤。我知道这部生死经一定会贻害武林。
Na pia basi siku hiyo pia mkewe Hua Baifeng alikuwepo, na yeye pia alitaka kukichukua hichi kitabu lakini hakufanikiwa. Na mimi basi nikaona kwa sababu kimeleta maafa, ni afadhali nikichukue nikipeleke mbali. Ndio hapo basi unaweza kupata picha halisi ya vitu vingi ambavyo wengi tulikuwa hatujui, lakini kumbe basi kitabu hicho kilikuwa kimeleta maafa kwa kiasi kikubwa sana. Angalia hapa, kuna kitu kizuri sana hapa anakielezea kwa ukaribu kabisa, akielezea jinsi ambavyo kitabu hicho kimeleta maafa katika kipindi hicho.
当时唯一大这部生死经一定会贻害武林。
Anasema nilijua kingeweza kuleta shida zaidi, kwa hiyo nikamnyang'anya Hua Baifeng.
邪恶经书带走的，还有一个。
Lakini sio hivyo tu, kwa sababu alijifungua nikamchukua mtoto aliyemzaa. Hua Baifeng, mtazamaji, Hua Baifeng ni mama yake na Fu Hongxue. Bai Ti ni baba yake na Fu Hongxue. Kwa hiyo basi hawa wawili ndio walizaa, yani pamoja walikuwa na mahusiano, wakawa wamepata mtoto kwa jinsi hiyo. Anamwambia sikiliza Ye Kai,
我一辈子惩恶扬善，
mimi nimekuwa na nguvu sio za kawaida, lakini siku ile nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ile nilifanya jambo ambalo ni uhalifu sio wa kawaida, ni uhalifu wa hali ya juu sana.
大恶极的事。趁他昏迷的时候，
Kwanza mimi ndio sababu ya Hua Baifeng kupoteza fahamu.
他骨肉做了交换，
Kwa hiyo nikamchukua mtoto wake alafu nikamweka mtoto mwingine ambaye alibaki naye.
救活了他。
Nilitaka Hua Baifeng amuokoe huyo mtoto kwa damu yake, na kisha akampa huyo mtoto jina la Fu Hongxue.
雪被我一起带走的孩子，
Basi ikajulikana kwamba huyo ndo mtoto wake aliyemzaa,
就是我对
na nikamlea basi mpaka akakua. Ndio sasa anamwambia huyo mtoto ni wewe. Kama umenielewa, maana yake Ye Kai ndio mtoto halisi wa Hua Baifeng. Yani tulikuwa tunasema Hua Baifeng ni mama yake na Fu Hongxue, lakini sio. Huyu ndo aliyechukuliwa na huyu mwalimu anaitwa Master Li. Siku ile alimchukua huyu mtoto akamlea na akamreplace mtoto mwingine.
一直都。
Yani unachukua mtoto mwingine unampa mama wakati akiwa hajitambui. Kwa hiyo siku anapokuja kuamka anajikuta
是华白凤。
ana mtoto, yeye anafikiri ndo huyo, kumbe sio mtoto wake. Kwa hiyo huyu ndio mtoto wa Hua Baifeng original kabisa,
白天宇的死啊，
na kumbe basi pia ndio mtoto wa Bai Tianyu.
鼎鼎有名的高手，魔教
Anasema ndio hivyo, kweli nimefanya dhambi kubwa, na unaweza kuona basi maskini ya Mungu yule mtoto baada ya kukua katika mikono ya Hua Baifeng amefanywa kuwa mtu ambaye anatakiwa tu afanye
各大门
从小，你就不叫我任
kisasi. Anasema kumbe ndio maana ukutaka kunifundisha mimi martial art ya aina fulani, yani ile ya kuua watu. Anasema nimeelewa kwamba ukimfanyiza mtu hivyo atakuwa mtu mbaya, atataka kufanya vitu kwa tamaa, ataua watu na atafanya vitu vibaya vya ajabu.
人也受不住他，
Mimi nisingependa tufikie hapo, tuishi kwa kuwa na chuki.
改变一个
Unajua watu wanabadilika.
成恶魔，
Yaani ukweli ni kwamba ukishamfundisha mtu siri za sampuli hiyo zinamfanya na kuwa kama jini. Alikuwa anaongea vitu vizito kabisa ambavyo ukimwangalia hivi unaona kabisa hata yeye anajutia, ni kama vile amefanya kitu ambacho hapendi tena, yani anakumbuka afu anajutia. Anamwambia kama ningekupa hayo mafundisho ya kufanya martial art ya namna hiyo, yani ya kuwa mtu mbaya,
来没有恨过任何人，
basi ungefika pabaya, ungekuwa mtu mbaya.
有滋味了。
Anasema sijawahi kumchukia mtu yoyote, na basi hiyo imenisaidia kujua kumbe mwalimu,
师傅，既然你瞒了我这么多年，
kwa kuwa umeficha ili kwa muda mrefu, kwa nini basi, hebu nikuulize leo umeamua kuniambia?
现在告诉我呢？
可以把你拉出这片恩仇的苦。
Kwa sababu kwa kufanya hivyo leo itakuwa basi nimeondosha kitu ambacho kilikuwa kimejificha moyoni mwangu.
这是场宿命，
Nimewaona wewe na Fu Hongxue mkipigana mara fulani, nikaona kumbe hii ni hatma, mmekutana tena.
你的宿命，
Kama nikinyamaza itakuwa sijakutendea haki, nitakuwa pia Fu Hongxue sijamtendea haki, na dunia nzima pia sijaitendea haki.
不公平，不公平，不公平！
师傅，
Akamwambia mwalimu, asante.
谢谢你，
谢我什么呢？
Asante kwa lipi?
你这20年为我做的，
Asante kwa miaka 20 yote iliyopita.
教过我一拳一脚的功夫，
Hujawahi kunifundisha martial art ile uliyoisema. Hujawahi kunifundisha technique yoyote, lakini ulinifundisha yale ya muhimu tu.
更重要的东西。
Akasema sikumbuki kwa nini sikufanya hivyo,
杀人不会解决任何问题，
lakini umenifanya kujua kwamba kuua watu hakuna maana,
更棘手的问题。
na pengine ingeweza kuniletea matatizo zaidi.
我被人欺负，
Nakumbuka uliposema wakati nilipokuwa mdogo watu watanitukana na kunifanya vyovyote, kunidhihaki, lakini imenisaidia mimi nisiishi kama mtu wa kinyonge.
别人的仇，很多黑暗罪恶的东西，
Yako mabaya mengi katika dunia hii
让人厌恶，让人
ambayo yanaweza kuwafanya watu kuchukiana wao kwa wao na kuishi maisha ya kunyanyasika na kuteseka.
存在。
Basi hatufai kukubali kila kitu jinsi kilivyo. Teacher akamsikiliza akamwambia, basi baada ya yote, kwanza hata hivyo naamini kumuua mtu yoyote yule asiyekuwa na hatia ni jambo gumu, lakini pia kumsamehe adui ni jambo gumu zaidi.
仇人，
Si ngumu kujua principle hizo, lakini kuzifanyia kazi. Najua wakati mwingine utajihisi uko njia panda. Nisikilize Ye Kai.
你的名字是我起，
Mimi nilikupa jina hilo,
我想让你活得像一片树叶，
nilitaka maisha yako yawe nuru,
每天都开心。
yawe na baraka na si vinginevyo.
造化弄人。
Kwa kweli hakika hatma huwafanya watu kama wajinga. Mara zote nimekuwa nikitaka kujua ukweli ili niweze kuelewa. Nimezijua siri za watu wengine, sikujua kumbe ya kwangu inaumiza zaidi.
需承受的。
Akamwambia kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa wewe mwenyewe ujifunze na kuelewa.
好了，师傅走了，
Haya basi, mimi naondoka. Leo anamkabidhi ile Life and Death Scripture.
都给你了，
Anamwambia sasa hii nitakuachia kuanzia leo.
怎么做？
Na kuanzia sasa naamini utajua nini cha kufanya na hiki kitabu.
师傅，
Anamwambia mwalimu, subiri.
Alipiga magoti.
师傅，其实我一直都有爹娘。
Basi baada ya kumtazama namna hii anamwambia mwalimu, ifike mahali tuelewane. Wewe sasa ndio umekuwa kama mzazi wangu, sio? Akataka kumsogelea, lakini kila akitaka kumsogelea anasita. Anaamini huyu amekuwa kama mzazi wake kwa muda mrefu, lakini hapo alipofika basi ameshaweza kupewa siri, siri ambayo hakika amebaki nayo na inamuumiza sana. Kumbe basi hata yule mama hajui siri halisi kuhusu mtoto wake. Je, akija akijua itakuwaje? Vipi kuhusiana na Fu Hongxue ambaye anadhani kwamba yule ndio mama yake mzazi? Je, siku akija kuijua itakuwaje? Siri akija kuijua itakuwaje? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Haya, binti ameenda mpaka porini. Ni kama anapambana kumtafuta mchizi, lakini amefika kule anasikia kizunguzungu, kuna hali inampata. Amefika mahala fulani inakuwa kama ni eneo la mtu, himaya ya mtu, kama kwa mganga hivi. Yani unaona kabisa kumewekwa kabisa fence fulani, unyama unyama. Ameingia tu hivi anaona kama dishi linatingishika. Alafu kuna makaburi. Sasa pale akaona kibao cha kaburi, kaburi hili limeandikwa kaburi la Ye Kai. Da, ebane, nini kitafuata? Ile amegeuka hivi anamuona Fu Hongxue.
傅红